Naam, msikilizaji, tumerejea hapa baada ya kuwa umemsikia ameelezea Ya KKKT ameelezea kuhusiana na swala zima la mmomonyoko wa maadili.
Wa kanisa la KKKT. Dr. Eliona wa maadili. Eh,
Awali kabla tujaenda kumsikiliza askofu, nilijaribu kuzungumza, yawezekana tukawa tunalia na mmomonyoko wa maadili, alafu pia wakati huo kumbe hatufahamu hata maadili yenyewe ni nini.
Maadili nini?
Sawa. Kwa hiyo tunaweza tukashangaa tu kwamba mbona maadili sasa hivi yamebadilika sana. Familia zimebadilika sana. Kuna baadhi ya jamii hazifati mila na desturi zao. Sawa. Wenye mila na desturi wamebaki wachache sana. Ukiangalia katika makabila basi, yani makabila machache ambayo bado wanaendelea kudumisha mila na desturi.
Na desturi.
Mfano hata askofu ametolea mfano wa Masai.
Eh,
Au pia Masai bado kwa sasa pia kuna Masai wengine washaondoka kwenye taratibu zao za kimila na desturi. Sawa. Kwa hiyo sasa tunapoondoka kwenye mila na desturi, tunapozitenga pembeni, ndio inayopelekea mmomonyoko wa maadili.
Mmomonyoko.
Maanake sasa tunatoka kwenye maadili, taratibu tunaziacha.
Zile taratibu manake tunaziacha, tunazipuuza.
Tukishaziacha, tukizipuuza, maanake sasa tunakuwa tumetoka kwenye tamaduni.
Kwenye tamaduni.
Tutakapotoka huko pia, maanake vile vile tunatoka kwenye maadili,
Manake sasa tunafanya vitu ambavyo havipo kwenye system.
havipo kwenye system kama ambavyo unavyosema.
Yaani maadili, tukisema maadili ni mafunzo aidha ya jamii au ya familia ambayo yanapatiwa mtu.
Na yes, na hasa ama ya dini, na dini mara nyingi ndo zinatukuja kama vile kutuwekea mhimili watu tukawa tuna maadili yaliyo bora, maadili mema na kutunoa, kutuweka sawa, tukawa tupo kwenye mfumo wa maadili mazuri ya kidini.
Eh, eh, na kutunoa. Mm, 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 mm,
Kwa hiyo tunavyokuwa sasa tunatoka, tunavyokuwa sasa tunapuuza, ndipo ambapo tunapokuja kujenga mmomonyoko wa maadili, na ndio ambao umeonekanika kukithiri sana kwa sasa kwenye jamii.
mm. Mmomonyoko. Mm, mm. Eh, ni kweli.
Vijana hawaheshimu tena wazee, wazee nao pia vile vile baadhi wamekuwa hawajiheshimu, yaani inakuwa sasa ni panga la matatizo.
Eh, eh, matatizo. Eh,
Tunatizamia wazee sasa, tunasema utu uzima dawa, sawa, na tuna imani kwamba kuna wazee ndio watu ambao tunawatazamia sisi vijana kujifunza kutoka kwao na ndio tunaowategemea.
mm, mm. Na tunawategemea. Mm, mm,
Lakini kwa sasa jamii tulionayo, wazee hawa wanao pia wanaiga sisi tunachofanya vijana, na wakati sisi vijana tumeshapotea, yaani vijana tumeshatoka kwenye mfumo, sawa, hatupo tena kwenye maadili bora, tuna mifumo yetu wenyewe peke yetu.
mm. Vijana. Mm. Tumesha eh. Mm. Tuna kamfumo ketu ambapo ukifanya kitu unaonekana wakuja.
Yes, yaani ukitaka uishi kwenye maadili, yaani uishi kwenye mfumo ule ambao wa kusimama kwenye maadili mazuri, utaonekana wewe kwa leo umetoka mkoani leo, yaani ndio umetoka leo mkoani.
Eh, mm, eh, mshamba. Eh,
Ukisema utoke sasa uishi kama ambavyo wao wanavyotaka kuishi, maanake sasa ndio unatoka kwenye mfumo wa maadili.
mm, eh,
Sasa sisi tunatazamia wazee ndio wawe viongozi wa kuweza kutunyoosha kwenye haya na kuweza kutuongoza kwenye haya, lakini sasa wazee hao nao pia wameshatoka kwenye maadili.
mm, eh, wa maadili. Mm, kwenye maadili, kwenye mfumo.
Kwa sisi tunabaki kuangalia kwamba oh, utu uzima dawa.
Mm,
Hmm? Sasa tunasema kuna vijana wa ovyo.
mm.
Wakati wa vijana wa ovyo wanatakiwa wachukue madini kwa wazee ambao wazee wenye utu uzima dawa.
Wazee au watu ambao eh,
Lakini sasa japo wao wazee wenye utu uzima dawa nao tunakuta kama vile wamekuwa sasa wazee wa ovyo. Sasa wakati mwingine unaweza ukajipa maswali kwamba ina maana hawa wazee tulionao sasa ndio wale ambao walikuwa vijana wa ovyo wamezeeka, au ni wazee tu ambao ndio tunaowatazamia wamebadilikia ukubwani?
mm, mm. Wamebadilikia ukubwani. Mm,
Japokuwa pia hata mafunzo, hata Mtume pia alizuia, yani alizuia na alikemea sana kwenye mafunzo kwamba yule mzee anayejifananisha na ujana, manake ujana ni nusu ya uendawazimu.
mm, eh, na ujana. Mm,
Kwa hiyo kama mambo ya ovyo, kama ukishindwa kujicontrol ukiwa ujanani, yawezekana kukawa na asilimia kubwa wewe kuweza kusamehewa, kwa sababu ujana ni nusu ya uendawazimu.
mm, mm, mm.
Lakini sasa usiuendekeze vile ambavyo vinaweza usiupe nafasi, yaani usiape na yaani usiupe nafasi mmomonyoko wa maadili.
Usiupe nafasi. Mm,
Kikubwa kuzingatia kwamba Tunaendelea kulinda maadili, kwa sababu sasa sisi vijana ambao sisi tunatazamia kuongozwa na wazee ambao wazee tayari nao wameshatoka kwenye mfumo ulio bora.
Wazee.
Sasa sisi watoto wetu wataishi wapi? Au sisi watoto wetu watakuja kuishi vipi kama na sisi pia hatutadumisha maadili yaliyo bora? Yaani kama wazee wetu wao pia wameshaanza kutoka kwenye maadili.
Yaani wazee ndio dira. Sasa dira haifanyi kazi.
Wazee ndio dira. Dira sasa imeganda. Sawa, eh?
Sisi huku tunaelekea.
Dira imeganda. Sisi vijana tunaenda wapi?
Na
Tujiache sisi vijana, hao watoto wanaokuja sasa wataelekea wapi?